Jiko la mkaa. Jiko hilo lina tumkaa tudogo tudogo na kimkaa kikubwa. Alafu chukulia mfano kama mkaa ungekuwa unaongea, alafu huo mkaa mkubwa useme kwamba bila mimi jiko lisingewaka moto. Alafu huo mkaa mkubwa ujiengue, uikae pa peke yake. Huo mkaa mkubwa utazima na tule tumkaa tudogo tudogo tutaendelea kuwaka. Wakati mwingine unaweza kuwa kiongozi, ubora wako unaweza kuonekana kwa sababu ambao wamekuzunguka wanakuchochea, wanakupushi. Lakini wewe ukaamini kwamba wewe ndio unawapushi, kumbe wenyewe ndio wanakupushi. Na viongozi wengi wanajikuta katika hali ya kuamini kwamba bila wenyewe wale waongozwa wasingeendelea, lakini kumbe bila waongozwa ndo kiongozi usingeendelea. Umekuwa kiongozi ambaye husikii ushauri, na ikiwa mzani unapimwa, mwalimu anaweza akafundishwa, daktari anaweza akatibiwa. Kwa nini wewe unayeambia usiambiwe? Kwa nini wewe unayeongoza usiongozwe? Pamoja na uongozi wako wote, kubali kuambiwa. Ukiwa kiongozi ambaye ukubali kuambiwa, ni kama mkaa mkubwa ambao unaamini bila wenyewe jiko haliwezi likawaka moto. Lakini wewe kama mkaa, jiengue pa peke yako na kuhakikishia utazima. Kubali kuambiwa kama kiongozi. Kubali kusikia maoni ya watu wengine. Kiongozi kazi yake si kuongoza tu, lakini kazi yake ni kuwalinda wale walioko zizini wasitoke nje ya zizi. Watatokaje na watalindwaje ikiwa usikilizi maoni ya watu wengine? Katika hali ya kusikiliza maoni, unapata uwezo na uweledi wa kuweza kufika viwango vingine ili kwamba kuweza kuwadhibiti wale waliopo wasitoke. Si tu kuwaleta watu, lakini hata wale waliopo waweze kubaki pale pale zizini. Umekuwa kiongozi ambaye usikilizi. Unatakiwa uwe kiongozi ambaye unasikiliza, kwa sababu mzani unapima, lakini hata huo mzani unaweza ukapimwa. Kiongozi ni mtu mbunifu. Hutakuwa kiongozi ambaye haubuni mambo. Watu wanahitaji wapate mambo mapya, watu wanahitaji wasikie uzoefu mpya, watu wanahitaji wasikie maujuzi tofauti tofauti. Hivyo unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unaweza kuwa mtu ambaye unabuni, unaweza kuleta mawazo mapya ambayo watu watakujivunia kupitia mawazo ambayo umewaletea. Na uwezo ukaleta mawazo mapya ikiwa wewe huna connection. Unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye una mahusiano na watu tofauti tofauti, unakuwa na mahusiano na vikundi tofauti tofauti, ambavyo vikundi hivyo unakwenda kujifunza kwao ili kwamba kwenye kundi lako na wenyewe pia waweze kunufaika. Unapokuwa kiongozi, uweze ukafikia kimo cha kuwa na connection nyingi ikiwa ni mtu ambaye unajisikia. Unapokuwa kiongozi, usiwe mtu wa kujisikia pia, kwa sababu katika hali ya kujisikia uweze ukatengeneza connection na watu wengine. Lakini pia unapokuwa kiongozi, unatakiwa uhakikishe unaandaa wengine ambao wanaweza kuwa viongozi bora kama wewe au kukuzidi wewe. Kuna viongozi wengi ambao katika hali ya kuongoza wanashindwa kuandaa wengine watu waweze kusimama katika nafasi hizo. Lakini hata katika Biblia tukiweza kuangalia vizuri, Yesu aliandaa wanafunzi, aliandaa mitume ili kwamba waje kuwa viongozi asipokuwepo yeye. Ukiangalia hata Musa aliandaa kina Yoshua na Kalebu ili kwamba yeye asipokuwepo akina Yoshua na Kalebu waweze kuongoza. Ukiangalia hata Eliya aliweza kuandaa Elisha ili kwamba yeye asipokuwepo Elisha aweze kusimamia. Unapokuwa kiongozi, jitahidi kabisa kuandaa wengine ambao wanaweza wakasimama pale ambapo haupo. Unapokuwa kiongozi ambaye hutaki kuandaa watu wengine, baada ya wewe jua kwamba kundi hilo linaweza likakwisha. Lakini pia unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unawaonyesha wale watu ambao unawaandaa, unawaonyesha mambo kwa uwazi na wala si kuwaficha. Ingawa watu wanaweza wakajiongeza, lakini washike mkono katika hali ya kuwaongoza, wasimamie, waambie hapa ni hivi, 1 2 3, watu waelewe kwa uwazi. Unapofanya hivyo, unakuwa katika mstari mzuri wa kuwa kiongozi ambaye ni bora, pamoja na kusikia, lakini pia unatakiwa uandae watu ambao watakuja kuwa viongozi wewe usipokuwepo. Kumbuka kwamba unapokuwa unaongoza watu, miongoni mwa wale watu ambao unawaongoza kuna wale ambao wanaelewa sana kukuzidi, wana ujuzi mkubwa kukuzidi, na kuna wengine ambao wewe unawazidi, na kuna wengine ambao mpo sawasawa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuwasikiliza watu. Usiwe kama mkaa ambao unajiaminisha kwamba bila wenyewe jiko haliwezi likawaka. Wana nafasi kubwa katika uongozi wako hao watu ambao unakwenda kuwaongoza. Hii hapa ni nidhamu ya uongozi ambayo kama kiongozi wewe unatakiwa uishi, uwe kiongozi ambaye unasikiliza Maoni ya watu, uwe kiongozi ambaye unaandaa watu wengine ambao wanaweza kuwa viongozi pale ambapo wewe utakuwepo, lakini pia uwe kiongozi ambaye unajiongeza na kufuma connection ili kwamba kundi lako lisiweze kulala. Na ni kiongozi ni mtu ambaye anawajibika na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza akaleta na kupelekea kundi lake kufika katika ngazi na hatua zingine ambazo ni za hali ya juu. AsanteNashukuru. Nilitamani tuweze kujifunza na kuambukizana swala zima la uongozi ili kwamba makundi yetu ambayo tunakwenda kuyasimamia yasiweze kurudi nyuma, kinyume chake yakasonge mbele. Naitwa Mjenzi Ally, AsanteNashukuru.